Fainali ya kwanza mnacheza nyumbani dhidi ya Wydad Casablanca, mnafanikiwa kupata ushindi mwembamba goli 1-0. Jean Othos Baleke anainua tena wana Simba dakika 30 ya mchezo huu. Umepokeaje ushindi huu?
Kwanza kuweka kumbukumbu sawasawa, kwenye ligi ya mabingwa robo finali hakuna ushindi mwembamba. Ushindi mwembamba ni ukicheza na kina nani hawa ndio kuna na ushindi mwembamba, lakini kwenye Champions League kila ushindi una thamani sawa, kila ushindi una thamani kubwa. Usitegemee ucheze na Wydad umfunge goli 6, goli 5 au mkosekose kama ambavyo tulimkosa yule ambaye tulicheza naye wiki iliyopita. Huyu ni giant wa Afrika, huyu ni bingwa mtetezi, huyu ni mkubwa mwenzetu. Hii ni robo finali, tuko 8 tu barani Afrika. Usitegemee utamfunga mtu goli 6, goli 7. Anaweza akatokea mtu akajichanganya ukamweka za kutosha, ukamfunga za kutosha, lakini goli moja ambalo unalipata kwenye Champions League lina thamani kubwa kweli kweli, kwa sababu linakufungulia milango ya kwenda hatua inayofuata. Sisi kama Simba tungetamani kuona tunampiga nyingi Wydad, lakini huyu ni mkubwa mwenzetu na yeye alikuwa na ubora wake, na yeye alitamani vile vile kuona anatufunga za kutosha. Yote kwa yote tumepata goli moja na tungetamani kuona tunapata magoli mengi zaidi, lakini muhimu kwenye football ni kuona namna gani hili moja ambalo umelipata linakuvusha kwenda hatua inayofuata. Mwaka 2003 tulifuzu kwa goli hili hili moja tu nyumbani kwetu, tumpiga mtu moja msumari wa moto kwao, na wenyewe wakarudisha moja dakika 90. Baada hapo penati, mnyama akaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo Wydad ni mpinzani mgumu, na sisi Simba tuliamini ya kwamba hii ndiyo robo finali bora katika robo finali nne zote ambazo zinachezwa weekend hii barani Afrika, na kila mmoja ameona hiyo. Wydad alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu na Simba tumekuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Vita ya kwanza ya dunia imemalizika Benjamin Mkapa, na Simba tumeshinda. Tunakwenda kwenye vita ya pili ya dunia ambayo inakwenda kupigwa Casablanca. Tunaamini katika ubora wetu tunakwenda kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali. Kitu pekee ambacho wanasimba tunajivunia ya kwamba kinatupa matumaini ya kufanya vizuri ni mioyo tuliokuwa nayo wanasimba, ni mioyo ya Simba tuliokuwa nayo ya kuweza kupambana. Tunaamini tunakwenda kupambana pale Morocco, pamoja na ugumu wote waliokuwa nao Wydad, lakini spirit yetu ya kupambana, nguvu yetu ya kupambana, nguvu yetu ya kujituma itatupeleka robo finali. Niwahakikishie tu ndugu zangu waandishi wa habari, moyo mkubwa tuliokuwa nao wa kupambana na Simba Sports Club ndio ambao unakwenda kutupeleka nusu finali safari hii. Hatuko tayari hata kidogo, na wachezaji wamejiapiza hilo kwenda kufungwa kule Morocco. Watakwenda kucheza kwa bidii, kwa juhudi zote, ili mradi mnyama aende hatua ya nusu finali. Ndiyo hatua ambayo tunaitamani na tunaiwaza kwa muda mrefu, na insha Allah tunakwenda kuingia nusu finali Casablanca, Morocco. Jiandaeni kutupokea kwa nderemo na vifijo.
Ahmed, leo mmeandika historia nyingine kama ambavyo amezungumza hapa, kumfunga bingwa mtetezi wa msimu uliopita Champions League sio jambo rahisi. Pengine hii kama wana Simba mnajivunia?
Simba tumeshafanya saa goli moja inatosha pakubwa. Mechi hii imeisha, imekufa. Tunakwenda kwenye mechi nyingine nyumbani kwao. Mimi naamini cha ziada ambacho tunacho Simba ni moyo wetu wa Simba kupambana, ni moyo wetu wa kupigania Simba, ni spirit yetu tuliyokuwa nayo ya kutaka kwamba twende tukamtoe Wydad, ndiyo ambayo itatuvusha kwenda hatua inayofuata.
Jean Baleke.
Ahmed, ni kama mmeshinda lakini ushindi hauonekani kwenye uso wako.
Ushindi unaonekana, utaka ni tabasamu sana vita kwa sababu haijamalizika. Baada ya wiki moja tuna mechi nyingine ya kwenda kufanya, ya kwenda kucheza nyumbani kwao. Kwa hiyo unacheka kiasi, unabakiza ya tarehe 29 28 ya kuja kumalizia.
Ahmed Ally, watu wanauliza sana huyu Jean Baleke ni mtu wa aina gani, kwa sababu back to back sema amekuwa akipata ushindi, lakini back to back amekuwa akifunga kutoka mechi ya Ihefu, mechi ya Ihefu tena away mkiwa nyinyi away, lakini pia mechi ya juzi, lakini pia mechi ya leo.
Jean Baleke wanaoweza kumzungumzia vizuri zaidi ni wa Morocco, kwa maana ya taifa zima la Morocco, Ndilo ambalo linaweza likamzungumzia vizuri Jean Baleke na watu wakaelewa. Amewafunga wa Morocco nyumbani kwao Casablanca, amewafunga wa Morocco wengine nyumbani kwetu Tanzania. Kwa hiyo Jean Baleke, ukitaka kufahamu vizuri sifa za Jean Baleke ni kiumbe wa aina gani, usiulize Ihefu, usiulize Yanga, utakuwa unawaonea tu kwa sababu ni mbingu na ardhi. Nenda kawaulize wa Morocco, who is Jean Baleke?
Ushindi back to back unamaanisha nini kwa Simba? Kwa sababu tumeona kuanzia mechi ya Ihefu mkiwa Chamazi, mtoka Chamazi mkaenda Mbeya, mkatoka Mbeya mkaja Dar na mtani wenu, lakini pia leo dhidi ya Wydad Casablanca.
Ushindi huo wa kina Ihefu na hao naowataja ni sehemu ya maisha yetu. Focus yetu ni ushindi wa kwenye Champions League. Ndo tunahitaji huku kuwa na ushindi wa consistency. Leo tumemfunga Wydad 1-0 nyumbani kwetu, twende nyumbani kwao Casablanca tukamfunge magoli mengine, twende hatua ya nusu finali. Ndio ushindi consistency ambao Simba tunajivunia. Consistency haiwezi kuwa kumfunga Ihefu, kumfunga Yanga, sio kumfunga Mtibwa. Hiyo sio consistency. Hayo ni maisha yetu. Simba tunaishi maisha yetu. Consistency ya kweli ambayo tunaisaka hivi sasa ni consistency ya Champions League. Twende nusu finali.
Semaji, ili timu iwe kubwa inabidi ucheze na wakubwa wenzio, si ndio hicho ambacho Simba wametuonyesha leo?
Yes, mpaka hivi sasa tumeshamfunga Wydad, tumeshamfunga Raja, tumeshamfunga Berkane, wakubwa wote wa Afrika. Amebaki Esperance de Tunis peke yake na Mamelodi ndio ambao hawajapitia kwenye tanuri ya pumzi ya moto. Kwa hiyo kuwafunga hawa inatusogeza Simba kwenye ramani ya wakubwa zaidi, lakini kuwafunga tu peke yake haitoshi. Natakiwa hivi sasa ni kumfunga na kumtoa mtu kwenye mashindano, yaani twende hatua inayofuata, Wydad yabakie robo finali. Hapo ndiko heshima na ukubwa wa Simba tutausimika rasmi barani Afrika.
Nusu fainali unaiona semaji, kutokana na kile ambacho mmekutana nacho katika siku ya leo, mmepata ushindi, mmewaona Wydad, mmewaona, mmesha kwenda kule Raja mkaona Waarabu wakoje na vitu vingine.
Ya nusu finali naiona kwa macho mengi kweli kweli. Ni mchezo mgumu wa marudiano, lakini kipo kitu nimesema Simba tunajivunia ni moyo wa Simba tuliokuwa nao Simba, moyo wa Simba waliokuwa nao wachezaji wa Simba. Mimi nikwambie tu hakuna mchezaji wa Simba ambaye yuko tayari kuishia robo finali, tena kwenye mechi kama hii ambayo tayari tumetanguliza mguu mmoja. Tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunakwenda kufuzu hatua ya nusu finali ugenini. Inawezekana pakubwa. Fainali naiona hii hapa nusu fainali. Raja na ubora wao wote leo umewaona, wamecheza, wamemaliza kila kitu, na kama isingekuwa makosa hapa na pale, mvua kuteleza na nini, Wydad alikuwa anakufa 3-4 nzuri tu ambazo zimetimia, lakini yote kwa yote tunakwenda kumalizana nyumbani kwao. Uzuri ni kwamba wao wana kazi mbili, ya kurudisha goli moja na kutafuta goli la ushindi. Mnyama tuna kazi moja ya kulinda goli tuliokuwa nalo na kutafuta ushindi.
Msemaji, kwa hivi sasa naweza kusema kwamba Simba ndio timu bora Afrika Mashariki, Afrika ya Kati pamoja na Afrika.
Swali la kawaida mno. Tangu mwaka 1993 Simba tulijipambanua kwamba ndio timu bora Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara baada ya kucheza fainali ya CAF. 93 hujazaliwa mwandishi. Kwa hiyo tangu kipindi hicho Simba tumeendelea kuwa bora. Hivi sasa tunachokifanya ni kuendelea kutanua ubora wetu zaidi, ni kuendelea kujipambanua zaidi. Lakini kwenye ubora Simba huwezi kumlinganisha sijui na Gor Mahia, huwezi kumlinganisha sijui na Tusker, kumlinganisha sijui na IS nani. Yani Simba tuko mbali Afrika Mashariki. Yani Simba hii sisi tuna watu wa kuzungumza nao, wale ambao tuko nao nane bora. Na haya madude. Yes.